Bwana Yesu apewe sifa. So, power and authority haijapewa kila mtu. Power and authority sio mwanadamu anakupatia. Power and authority ni nguvu na mamlaka ambazo ni Yesu Kristo ama ni Roho wa Mungu hupea mtu. And the power and authority do not come only by talking. It comes with a command. Is a command. What is power and authority? Is the boldness, ile ujasiri ya kukemea kitu fulani. Angalia wakati jeshi liko kwa vita, kuna ule huwa wanaita komanda, akitoa amri tuelekee hivi, wote wanaenda hivi. Akitoa amri tunaangalia hivi, ama tunaenda mahali fulani vita. Yeyote ako chini ya uongozi wake lazima atatii ile sauti. So power and authority is that you as a Christian, ama wewe kama Mkristo umepewa mamlaka ya kucommand. Yeyote alipokea Yesu Kristo na akamwamini kama mwana wa Mungu na mkombozi kwa maisha yake, alipewa kitu inaitwa power and authority in the prayer, in the world. So you are given the power to command the spiritual world, ulimwengu wa kiroho unakuwa umepewa. Ndio maana mtu ambaye ni wa kiroho uko unafaa kuwa na mamlaka ya kucontrol ulimwengu wa kiroho. Si ulimwengu wa kiroho kucontrol, ni wewe ucontrol because you have that authority. Matthew 18. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 18, the Bible says, and I tell you all of you, what you have prohibit on earth will be prohibited in heaven, and whatever you permit on earth will be permitted in heaven. And I tell you more, whenever two of you on earth agree about anything you pray for, it will come for you by my Father in heaven. In heaven. For where two or more come together in my name, I am there with them. Mahali wawili ama watatu wanapokutana kwa sababu yangu nipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno linasema ya kwamba kile tumekubaliana hapa duniani kupitia maombi, hata mbinguni kinakubalika, na kile tunakataa hata mbinguni kinakataliwa. Hiyo ni mambo sio ya kila mtu, ni ya watu ambao ni wa kiroho, kwa sababu shetani hawezi kataa mtu aishi mbingu ipitishe. Hiyo ni wa shetani. Tunaweza kataa mtu kufa tukamsimamishia anga ya kifo na mbinguni ikapitisha hiyo mtu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukakupitishia kufa na mbingu ikakupitishia kufa. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanavuka mto Jordani, wana wa Israeli walivuka, Wamisri wakiwa nyuma yao. Musa akaguza maji tena kijiti. Maandiko inasema maji ikaanza kurudi. Ni Mungu alimpea hiyo amri na wakafa wa Misri. Kumaanisha aje? Amri ya Waisraeli kufa, sorry, amri ya wana wa Israeli kuishi ilitoka kwa Mungu. Amri ya wa Misri kufa ilitoka kwa Mungu bado. Waisraeli kuishi ni Mungu alipeana. Waisraeli kuishi, hiyo amri Mungu alikuwa amepitisha. Wa Misri kufa bado mbingu ilikuwa imepitisha. So kuna mambo ingine mbingu yenyewe inapitisha ili Mungu kutetea watu wake. Kuna mambo ingine Mungu anapitisha ili kuondoa vizuizi na kupea watu njia ya kuishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. It's all about you. Unajua kwamba katika maisha yangu ya kawaida ama katika maisha yangu ya kila siku, Who am I a slave to? Wewe ni mtumwa wa nani? Kwa sababu ile maombi utaomba inaweza onyesha kwamba kama uko pande ya shetani, uko pande ya Mungu ama uko pande ya mwanadamu. Why? Watumwa ama slaves. Some of us ama some of the people were born to be slaves of men, others to be slaves of Satan. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walizaliwa wamtumikie shetani, wengine walizaliwa wamtumikie Mungu, na wengine walizaliwa wamtumikie mwanadamu. Three. To serve God, to serve Satan, to serve men. Uko pande gani? Do you serve God? Do you serve men? Do you serve Satan? Na huwezi tumikia wote. Lazima utapenda mmoja kati ya wote. Hao wote lazima utapenda mmoja. Hauwezi sema nitapenda Mungu na nipende shetani na nipende mwanadamu. Ni lazima utapenda mmoja kati yao wote watatu. Na huyo mmoja ndiye anakuwa mtawala wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hufanya dhambi naoni kama ni kitu. Na kuna ule ambaye akifanya dhambi akikaa chini ataona hapa nilikosea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kuonesha huyo mmoja mwenye dhambi iko ndani yake na ametubu, amesikia imemuumiza kwa moyo, ako na roho wa Mungu. Huyu mwingine kiburi imemuongoza. That's why every day, every night wakati tunaomba, tunaombanga Mungu tunaambia utusamehe. Kwa sababu hata hujui. So when you pray ukiwa na kiburi ndani yako, Mungu hana budi kukusikiza. Praise God. So what we need is to pray for forgiveness even before we do anything else. So that is where even wakati utaomba for power and authority to command the devil, he has the power to go by your authority through Jesus Christ. Hallelujah. Ndio wakati utakapoomba hata uamurishe roho iondoke kupitia jina la Yesu Kristo, ile roho huwa inaondoka, kwa sababu sio mwanadamu wa kawaida anaamurisha. Kuna spirit ya mamlaka imeachiliwa ndani ya wakati. You have the power to say it's not this, ni hii. Praise Jesus. James 5:16. James 5:16. The Bible says, so then confess your sins to one another and pray for one another so that you will be healed. The prayer of a good person has a powerful effect. Twende hapo 17. Elijah was the same kind of person as we are, and he prayed earnestly that there would be no rain, and no rain fell on the land for 3.5 years. Once again, he prayed, and the sky poured out its rains, and the earth produced its crops. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuonyesha mfano mzuri wa mtumishi wa Mungu Elijah, ya kwamba Elijah akaomba kusikuwe na mvua kwa miaka 3.5 na kukakosa mvua, na akarudi akaomba tena kunyeshe, na maandiko inasema na kukanyesha na mchanga ikatoa chakula. So men of God or men who, wale watu ambao wanamwamini Mungu na wale watu wanakaa ama kuishi kulingana na vile Mungu anataka, kuna mamlaka naye Mungu anawapea, sio mwanadamu, ni Mungu. Uko na mamlaka kucontrol anga. Hii isifanyike, hii ifanyike, hii isifanyike, hii ifanyike. Why? Is the power that God has given you by believing in him. You cannot, hauwezi pokea mamlaka kama umwamini Yesu. Hauwezi pokea mamlaka kama umwamini Mungu. Mamlaka utaipata kupitia ushirika wako na Mungu. Your fellowship with Christ, your fellowship with God.
Bwana Yesu asifiwe. That is all we need. Fellowship yako na Yesu Kristo, fellowship yako na Mungu. Wakati uko peke yako ni nini unafanya? Wakati uko peke yako unamchukulia Mungu namna gani? Ni nini unafanya cha muhimu? Hapo ndipo tunapata roho wa Mungu wa kufanya kazi. Roho wa Mungu huwa hashuki tu bila mpangilio. Huwa anaingia ndani ya mtu kwa mpangilio, kukurekebisha na kukuongoza. Hapa unafaa kuenda, hapa hufai kuenda, hii unafaa kufanya, hii hufai kufanya. Bwana Yesu asifiwe. That is all we need is Jesus Christ in our life. What we need is God in our life so that we may receive the authority, so that we may receive the power, so that we may receive that knowledge, that wisdom. Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo siku hizi amepungukiwa na imani. Acha niseme hivyo. Maisha ya Mkristo siku hizi tumepungukiwa na imani. Kwa sababu gani? Upungufu wa kutoelewa ni nani aliyetuita umeingia ndani. Naweza nikakaa chini nikakupea kitabu usome kuhusu Roho wa Mungu, lakini kama hautabadilika wewe mwenyewe, yale maandishi yameandikwa pale kwa kitabu hayatakusaidia. Ninaweza nikaandika vitabu mingi na nikapea watu wasome ya zile vitabu, lakini kama ni wale watu nitapea zile vitabu wasome, kama roho ndani yao haijakubali kubadilika, basi wale watu wataangamia, ama wale watu bado wataishi kuwa wafungwa. Ufungwa ni roho wa shetani ambao huwa anapea mwanadamu wa ndani, anakaa kufinyika, ambaye mwanadamu wa nje hawezi akaelewa asipokuwa na ufahamu wa kuelewa ni nini huyu mtu wa ndani anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndani ndio imekufanya ukafinyiliwa, roho ndani ndio imekufanya ukateseka, roho ndani ndio imekufanya ukaangamia, roho ndani ndio imekufanya unaishi vile unaishi, kwa sababu kuna yule aliichukua na akaitumia na akaiweka mahali anaicontrol. That's why what we need is the power. Kuna vitu huwezi ukafanya kama mtu wa ndani hajakubali kuwekwa huru. Ni lazima tutumie mamlaka, huyo mtu wa ndani awekwe huru, ili wewe mtu uko nje uonekane umebadilika. Kuna mtu amezeeka uzee ambao sio wake, ni kwa sababu mamlaka ya shetani iliingia ikachukua roho yake, inaitumia mahali huyo mtu aishi vile anataka. Kuna watu tunaishi vile shetani anatucontrol. Kuna watu life yao ni shetani amecontrol, sio Mungu, ni shetani. They go to church but their spirit belongs to the devil. Roho imewekwa kwa chupa. Ulichukuliwa, roho imewekwa kwa chupa, roho imewekwa kwa nyungu, sijui roho imewekwa kwa bahari, sijui imefanya wapi. Physical tunapatana na wewe na tunakuona, lakini spirit kuna mahali inakandamizwa. Imefinyiliwa, inaonewa. Shetani ameiteka nyara kuitesa. Wewe mwenyewe usiendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So spirit yako na Mungu zinafaa ziendanishe. Wakati uliokoka, shetani hana ruhusa. Hana ruhusa. Acha nisitumie hiyo. Hana ruhusa ya kukukamiza. Labda akuwe amepewa ruhusa kama Ayubu, vile Ayubu alifanya.
Mungu akaambia shetani, enda kwake umjaribu, lakini roho yake usiguze. Roho yake usifanye nini? Usiguze. Tutakaa aje tunamwabudu Mungu na shetani yako ndani yetu bado anatufinya? Ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujaamua na tuko na wasiwasi. Mimi niliambia mtu, usiniambie shetani ataniua. Akitaka kuniua aende ajaribu, ile siku utasikia nimekufa, kumbali kuna shetani anaweza niua. Hiyo kitu ndio nilimwambia. Ati unapata mtu anaambiwa leo ati utakufa usiku, ni shetani ameongea utakufa usiku. So unakuta hiyo mtu from that night hata kula, ameanza prayer and fasting. Mkristo muoga. Shetani mwenyewe akikwambia nakuua, ameenda fasting. Hajaenda, anajua ile nguvu ataenda kutumia. So na instead ya wewe usimame kwa hiyo gap, ukatae, unaingiwa na woga, unaanza fasting. Hata hiyo fasting haiwezi fanya kazi. Juu umeenda na baridi, umeenda na woga. Lakini ukisimama kwa hiyo gap, upinge hiyo nafasi, useme kile yote imepangwa, nimeipindua, nimeifunga, nimenyamazisha. Hata waamuke wakiwa wangapi, watafika waambiwe hiyo anga ilifungwa kitambo. Hata wakisema utaishi maskini, wanaambiwa huyo alikataa hiyo, jaribuni kwingine. Ni kama ile kujisaidia alafu uambiwe hiyo mlango iko na mtu, usiingie hiyo, enda next. Iko na mtu, enda next. Bwana Yesu asifiwe. Itahave mpaka ungoje ama uende next yenye haina mtu. So shetani anafaa akifika kwako anaambiwa hii room hawezi toshea, hii iko na mtu tayari. Na mtu ni nani? Ni Yesu Kristo. Anaambiwa ashatangulia kitambo, nafasi ya kuishi hapo hauna. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kukaa hapo hauna, kuna mwingine ako hapo ndani. Wakati Nebukadneza alisema wale vijana watatu wachomwe, Shadrach, Meshach na Abednego, na anasema moto iliwekwa 7 hot, it was hotter times, sijui 7 times hot kuliko venye ilikuwa. So ati mpaka moto yenyewe ikachoma wale walikuwa karibu, lakini Shadrach, Meshach na Abednego walionekana huko nje, huko ndani wakitembea kama hawajaugua, na inasemekana wakaona mtu wa nne ndani akitembea ambaye alikuwa anakaa nani? Alikuwa anakaa malaika. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wakati unaishi na Mungu vizuri, hata yeye mwenyewe anakuwa na ruhusa ya kukutetea bila wewe mwenyewe kujua. Kuna wakati Mungu kutetea bila wewe mwenyewe kujua. Ukikaa chini unaona na kweli hapa ni Mungu alinitetea, sio mimi. Kwa sababu ya kupelekana kwako na Mungu, ni yeye amenitetea hii sio mimi. Usijivunie, usijipige kifua ati oh sijui nini. Hapana, hii ni Mungu amenitetea. That's why hapa saa hii shetani aseme atatua. Kuna watu Mungu mwenyewe anaweza sema huyu siguze, huyu huwezi ua, huyu huwezi enda naye. Na kuna ule shetani akifanya kuua anapita naye kama mtu alikuwa anavuka barabara alafu gari ikakuwa iko speed, anapita naye. Kwa sababu hawako connected na Mungu, hawako connected na madhabahu ingine. What we need is Jesus, and what we need is to pray, and what we need is to believe in him. Ni kumwamini yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 1:10. Jeremiah 1:10. The Bible says, Today I give you authority over nations and kingdoms, to uproot and pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Bwana Yesu asifiwe. Today I give you authority over nations. Hapo ni wakati Mungu alimuongelesha Jeremiah. Wakati Jeremiah alikuwa anasema, sijui kuongea, nitasimama aje mbele ya watu niongee? Nitawaambia nini? Nitasema nini? Nitafanya nini? Kuna wakati nafika mahali unauliza, sasa mimi hii ni jambo nitaliondoa namna gani? Hili jambo nitalifanya namna gani? Mungu, hili jambo nani ataweza kunisaidia kulitoa hapa? Unakuwa na wasiwasi, unajaribu lakini uko na woga, unaona ile halizindikani. Unajaribu hii, unaona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kusema hili ni mimi, hapana, litanishinda. But the Lord says, today I give you authority. Leo ninakupea mamlaka kwa mataifa na kwa mafalme, ya kupanda na kung'oa, ya kuharibu na kuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Kuna wakati unafika mahali usiangalie kwenu, ati useme kwetu ni maskini, kwetu ni ufukara, kwetu ni mashida, kwetu ni mateso, kwetu ni magonjwa, kwetu sijui ni kuteseka. Kuna familia sikianga watu wakisema kwetu hata usome upate A ni kama hujasoma, juu hiyo kazi haitapata. Kwetu ukijaribu biashara fulani ukijaribu biashara haitafaulu, itaanguka. Kuna wakati unaenda mahali na unafungua biashara na unaanza kazi. Unaamka na mamlaka sasa. Unasema hii yenye nimetengeneza hii. Wacha madhabahu ya kwetu inasema tutaishi maskini. Hiyo madhabahu naiweka chini. Ninaamka na Yesu Kristo. Kuna wakati sio kusikiza jamii. Kuna wakati sio kusikiza madhabahu ya shosho. Kuna wakati wa kusikiza madhabahu ya guka. Kuna madhabahu ya kusikiza kile mamako au babako walisema. Kuna wakati wa kuamka wewe binafsi, wewe peke yako, unajitetea kwa anga. Unasema hii ni mimi sasa naharibu. Ni mimi naamka sasa nifanye kitu. Hallelujah. It's a time we arise and destroy every power and every forces and every spirit against our lives in the name of Jesus. It's a time to arise with the power and authority, with no fear. No any spirit of darkness can operate in your life. When you have Jesus Christ, you have authority and you have the power. May you receive that power in Jesus' name. May you receive that authority in Jesus' name. For God to take you to another level, you need Him. No, don't listen to men. Usisikize mwanadamu. Chukua nafasi yako sasa. Amuka uite Yesu Kristo. Umwambie nakuhitaji siku ya leo. Unipe hiyo mamlaka. Unipe hiyo mamlaka to destroy this spirit and use the power to destroy. Use the power to uproot. Use the power to destroy everything. Praise Jesus. Hallelujah. Uko kwa level gani kiroho? Jiulize. Ni wapi unaelekea? Nini unafanya? The level of your spiritual maturity matters a lot. Level ya ukomavu wako wa kiroho ina depend a lot.
Na kuna level ukifika hapo ndo unajijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na one of my friend last week. Wacha nimuite tu friend. Alikuwa anataka kunywa dawa akufe. Akufe. Ilibidi niongee na yeye. Na akanisikiza na hakunywa dawa. Sasa tumekuwa tukiongea naye wiki yote. Namuuliza anaendeleaje. Ananiambia anaendelea vizuri sana. Hiyo mambo iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu zile huduma tuko nazo sio za kukaa, ni za kusaidia watu. Kuna watu kiroho ni wanyonge, wanahitaji usaidizi wako. Wanahitaji usaidizi wako. Wewe unasikia uko na mwito, Mungu anakupea kusaidia watu. Simama kwa hiyo nafasi, maana sio wote wamepewa hiyo mwito, sio wote wamepewa hiyo ruhusa ya kusaidia watu wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wanyonge ama wadhaifu kwa nini? Kuna watu imani yao sio ndogo. Kuna mtu sasa ukipatana na jambo, uko na imani ya kukabiliana na ile jambo, hauna woga, unakabiliana nayo. Ni kama sijui, ni kama uende kwambia mtu utamuua, na ukiingia kwake ukute ni ami amebeba silaha zote. So hata unaweza ingia kwake, umeingia na kisu, naye ako na bunduki na marisasi na silaha zile kalikali za vita za kijeshi. So hata ukimwambia unaenda kumuua, anakungoja tu ukuje. Ama hata ukikaa hapo ndani anakuta ameshika tu bunduki yake. Ingia vibaya uone. Wewe unanyamazia hapo. So kiroho kuna watu wako hivyo, wanakuanga already spiritually alert. Spiritually alert. Kiroho wako alert. Asikii hivi tu shetani anakuja. Aamuki hapo, anamwambia kuja, kuja utanikuta. Kuja utanikuta hapa. Hakuna mahali naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine akisikia shetani anakuja, amepanda gari akienda Keno. Hataki shetani ampate. Ama ameanza kulia mapema. Na mtu akitangaziwa na shetani atakufa usiku, anatuandikia message, anzeni matanga. Hana ile mamlaka, hana ile nguvu. Kuna mwingine akiandikiwa na shetani message, nitakuua usiku, anamwambiaga kuja usiku tupatane. Kuja tupatane. Kuja tupatane tu, kuja. Usishinde ukiongea, kuja tupatane. Hiyo siku tutajua ni nani. Hata shetani mwenyewe anakaa chini anaona, ni kama nimeenda kujaribu mahali mbaya. Nimeenda in the wrong house. In the wrong house. In the wrong place. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji mamlaka siku ya leo na nguvu kutoka kwa Bwana Yesu. Kitu ya kwanza, muamini Mungu kama mwokozi na maisha yako. Namba ya pili, kama unakaa unasikia woga, nataka tuombe Mungu, mwambie niongezee mamlaka, nipe nguvu ya kuishi kwa mamlaka yako ya kiroho. Wale tulio na mamlaka, tuombe Mungu na tuongezee mamlaka ya kiujasiri, sio ya kiwoga, ya kiujasiri. Is to destroy the work of the devil in the spirit, to destroy every power and every kingdom of darkness against your spiritual life. In the name of Jesus.
Every spirit against the voice of God in your life, every chains are broken by the power of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Holy Spirit of God, welcome you. Roho wa Mungu tawala. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood Lord Jesus.
of the
There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu mwa Yesu Kristo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu Kristo. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nguvu katika damuni mwa Yesu. Wakati Yesu Kristo alifaa pale msalabani na damu ikamwagika. Hiyo damu haikumwagika tu kama mwanadamu, ilimwagika kuleta ukombozi. That is the purpose. That was the purpose of the blood on the cross. It's through the blood of Jesus Christ that we are healed, that we are set free. Ephesians 1:7. The Bible says, for by the blood of Jesus we are set free. Hallelujah. We are set free in the spirit from every captivity and every power. We are set free. No any limitation spirits in our lives. No any forces of darkness in our spirits. For God is with us. Romans 8:31. It says, when God is with us, who can be against us? Holy Spirit of God. Holy Spirit of God. We rest upon our lives. We rest upon our spirits. Will give us new power. The Spirit of God will give us new spirit. For God will raise a new authority in our lives that no man can give. But the Spirit of God will come with fire. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Can you stand on your feet and begin to pray? Stand on your feet and begin to worship God. Be in the spirit of the Lord. Be in the spirit, be in the spirit.